Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Bwana, mimi naitwa Paulo Mhomba kutoka Dodoma, hapa hapa ndo ni maskani. Ndugu zetu leo wameshikwa koo. Leo ndugu zetu wameponea chupuchupu kwenye tundu la sindano. Walitucheka juzi, lakini leo hadi wanataka kurusha ngumi uwanjani. Kwa hiyo bwana, michezo ya mpira sio kuanza kuchekana, kurushana madongo yasiyokuwa na maana, mpaka wanataka kurusha ngumi uwanjani. Hii ndo da Young African, ndo timu ya wananchi. Wananchi wanakuwa na hasira kali dhidi ya wanajeshi. Inawezekana hiyo kweli babu? Mchezo mimi nimeona mzuri kwa upande wa JKT Tanzania, wamejitahidi kutaka kuchukua pointi tatu zote muhimu, lakini imeshindikana, haikuwa bahati upande wao. Wamejitahidi, wananchi wameweza kuchomoa goli, lakini goli lenyewe lina mashaka mashaka babu. Kwa JKT big up, wamejitahidi.
Ulipokuwa umekaa nao mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema nini?
Mashabiki wa Yanga hawana maneno, wamepoa, wameloa, utasema wamemwagiwa maji. Yaani walikuwa hawana ujanja, kimya wananchi. Utasema nchi haina wananchi. Kimya kimya babu. JKT nguvu moja.
Simba unaitazama wapi kwenye ubingwa na Yanga wanasema FA ya kwao?
Simba anaitazamia kwenye mechi zao ambazo zimebaki za FA, lakini tuna mechi kadhaa tuweze kutangaza ubingwa. Kwa hiyo tunajipanga kutoa sare dhidi ya Ruvu Shooting ilikuwa ni sehemu ya mchezo pia, lakini tunaangalia mechi zinazofuata, tunajipanga vizuri.
Kwa hiyo Yanga kwenye FA
Hao tupilia mbali, hawawezi kufika popote. Hawawezi kufika popote. They maybe yani wamejitahidi watakutana na Simba, lakini hawezi kubali kipigo cha mara mbili mfululizo dhidi yao, haiwezekani.
Kwa hiyo sasa wewe umetoka na matokeo gani? Una furaha au?
Mimi kiukweli hata pointi moja walioiokota ndugu zetu ni ndondokela. Kwao ni wafurahi kuondoka na pointi moja, lakini haikuwa rahisi kuipata hata hiyo. Kwa hiyo washukuru tu. Pamoja.